Nikiangalia tu mashallah, lakini design kama kuna kataswira fulani kama msanii mkubwa sana kanaweza kukujia, lakini yote ya yote kuna kitu kikubwa ambacho utakwenda kuzungumza nao na hata mwenyewe pia utakwenda kushangazwa kinomanoma na mapacha hawa wawili ambao wameweza kutimba kwa Zuchu leo. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Kama kawaida.
Ya, kama kawaida.
Huyu hapa kanuna. Mambo vipi dadangu?
Poa.
Uko fresh nawe?
Niko fresh kabisa.
By the way, ninyi ni mapacha.
Ndio.
Nani Kulwa, nani Doto hapa?
Mi ndo Kulwa.
Wewe ndo Kulwa.
Yeah.
Okay, sawa, wewe ndo Doto.
Ya.
Kudeka deka.
Sio kweli.
Nasikia madoto bwana anakuwa na zile za kuongea sana.
Hapana, kuongea sana ni kweli.
Okay, sawa. Leo umeweza kufika kwa Zuchu, hebu niambie kitu gani ambacho kikubwa kimeweza kuwaleteni hapa?
Kilichoweza kutuleta ni kuenjoy, in short, ya kuenjoy na kuweza kubadilishana mawazo na watu, baadhi ya watu, na kuweza kuona watu wanafanya nini na sisi tunatakiwa tufanye nini. Kwa kikubwa sisi ni hicho tu, kuja kucommunicate na wenzetu na kuenjoy basi.
Okay, sawa. Hebu niambie kitu gani cha kipekee sana ambacho unahisi kwa upande wenu ninyi mmeweza kuja nacho kwa siku hii ya leo?
Sisi tumekuja kama ulivyotuona. Tumeamua kuvaa hivi ili tupate kuonekana, ya, kwa sababu unaona kama tulivyofika hapa kila mtu kavaa sare yake, huyu kashona hichi, huyu kashona hichi, na tulivyokuwa tunakuja hapa tuliambiwa kwamba pale watu wanasali, tukasema okay, kwa nini si sare yetu isiwe hii? Na tumeamua kuja hivi. Kwa kitu chetu si kikubwa tulichoamua kuja nacho ni culture ya Kimasai. Yeah.
Okay, sawa.
Tunaona umevaa kacha sawa, lakini umekuwa tofauti sana. Tumezoea Masai wanavaa mashuka ya blue, mekundu na vitu kama hivyo, lakini nyie nyeusi. Why nyeusi na kwa nini mmeamua kuja wote mmevaa rangi ambazo zimefanana?
Sisi ni mapacha. Ya, ushaambiwa mapacha, na tukiachana na mapacha tumeona ni kitu ambacho ni kizuri na kinatupendeza. Ya, lakini pia ni kacha ya Kimasai. Tukiachana na shuka na hii nao ni nguo ya Kimasai, lakini ni huwa haionekani sana. Kwa hiyo hii ni unique zaidi.
Umeweza kujitokeza na trending kwa Masai bwana. Masai sisi ndo wamekamata mji. Tunaweza kumuona Kilipo, lakini pia yule dada yake na vitu kama hivyo hapo. Hebu niambie, nanyi pia mnahisi kwamba mna nafasi ya kipekee yenu ya kuweza kutangaza kile ambacho mnacho kupitia Masai?
Tuna vitu vingi sana vya kuweza kutangaza kupitia Wamasai. Ya. Kwa sababu sisi tunatengeneza shuka Masai, lakini hatukuweza kuja nao sample, lakini tunatengeneza shuka Masai, tunadalizi na then tunashona.
Okay, sawa. By the way, mnashona anyway. Mshawahi kufanya kazi labda ya kumdesignia msanii mkubwa Tanzania?
Zamani kidogo tulikuwa tuna kampuni yetu Ench Masai, lakini for this time hatupo nayo, lakini tulikuwa tukiwa design wasanii wakubwa sana. Yeah.
Kwa haraka haraka sasa watu wanaweza kujiuliza mavazi ya Kimasai umesema kwako ni unique. Je, gharama yake kwa haraka haraka ni shilingi ngapi kuanzia kwenye hizo ulizovaa kwenye kichwa mpaka chini?
Ni hela ndefu kidogo. Ni hela ndefu kidogo. Kwa sababu ukiangalia hii nilovaa kichwani ni 100,000 na kuendelea. Na ukiangalia hii nilovaa kiunoni ni 500,000. Na ninaweza nikajumlisha kila kitu kama 1,000,000.
Vizuri, kameraman wangu aweze kuiona.
Bana ambao unaiona kiunoni hapa siruhusi kushika sababu ni mwanaume au sio?
Ni 500,000.
Ni 500,000, lakini umesema hiyo ya kishingoni ni bei gani?
Hii hapa. Oh, I think inaweza ikafika kwenye 50 hivyo. Lakini ukifika sehemu ambazo bei unaweza ukapata kwa hiyo bei, sehemu zingine bei rahisi. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo kumbe ninaweza nikasema ninyi pia ni madesigner, lakini pia ni wafanyabiashara ambao mnaamini kwa kile ambacho mnakifanya. Zuchu kafika kwako kuweza kutaka kuweza kudesigniwa. Hebu niambie, unahisi ni kitu gani ambacho kwa upande wake kwanza utazingatia?
Nitazingatia kivipi? Akitaka kudesigniwa na mimi kutokana na vazi ambalo analitaka na kutokana na jinsi ambavyo anataka kuvaa, nitafanya hicho anachotaka nimfanyie. Kama anataka nimvalishe Kimasai, nitamvalisha hata zaidi ya hivi nilivyo. Hapa nimevaa simple sana. Yaani hapa nipo simple sana. Yeah.
Simple.
Yaani nipo simple. Yaani nipo simple. Sijavaa.
Hapo hujavaa shanga zote lakini bado hujavaa.
Hapa sijavaa. Sijavaa. Yeah.
Hebu kwanza tuambie, kuna siku gani ambayo labda ushakushuhudia Zuchu amevaa vazi ambalo wewe likakukera ukasema hili sio vazi la kuweza kuvaliwa na Zuchu?
Kusema ukweli Zuchu namfuatilia. Lakini Hakuna vazi ambalo lishie kunikela kwa sababu Zuchu ana mwili mzuri. Kuna nguo Zuchu ana, yani nguo yote Zuchu anaweza akavaa na akapendeza kwa sababu hana mwili mnene ambao anaweza akavaa nguo akaboa. So nampenda na anapendeza. Yeah.
Unaweza kufanya kazi bure kwa Zuchu?
So bure kwa sababu so cheap sana, lakini kwa kutengeneza brand yangu na mimi kuonekana labda ni mtu baadaye naweza nikafanya somehow, lakini
Leo umemwona?
hapana.
Hujamuona?
Yeah.
Anyway, sawa, vazi la kitenge kwa upande wako, msanii kama Zuchu kuweza kulitinga, unachukuliaje?
Nachukulia kawaida kwa sababu kuna vazi anaweza akavaa, kama anaweza akachanganya vazi la kitenge na kitambaa kingine, anaweza akapendeza. Yeah, I think kwamba nikipewa ni mdesign kwa vazi la kitenge Zuchu anapendeza kwa sababu nishakwambia Zuchu ana mwili mzuri ya kuvalia nguo yote, na watu wembamba sisi nguo yote tunaweza tukavaa.
Okay, sawa. Najua unamfuatilia sana Zuchu, nataka tuzungumze pia katika upande mwingine. Zuchu bana, hapa kati kulikuwa na story kubwa sana kwamba anataka kuolewa na Diamond Platnumz. Kwanza kabisa unaizungumziaje ile hali halisi ambayo ilikuwepo hapo before?
Kwanza kwangu ilikuwa ni taarifa ambazo zilikuwa zinanifanya ni kama nichanganyikiwe kidogo, na kwa sababu Zuchu mara kwanza nilikuwa namkubali sana, sawa, lakini sasa kuolewa na Diamond tena, Diamond ana wanawake wengi. Alafu tena Zuchu ni msichana mrembo, ana uwezo na bado mrembo na ni mdogo, ana uwezo wa kumchagua mwanaume zaidi hata ya Diamond Platnumz. So nakumbuka usiku wa Valentine Day ilikuwa ni usiku wa mabashasha kwa kila mtu. Nakumbuka hata kuna ndugu zetu hapo nje hawakulala, wanaangalia ule usiku wa Zuchu, je, anavishwa pete? Lakini haikuwa hivyo. Lakini kwangu ilikuwa ni tahamaki kubwa sana kusubiri Zuchu kuolewa na Diamond. Lakini pia angeolewa basi ni majaliwa.
Ina maana kwamba ulikuwa umejisikia vibaya. Kwa nini jamani Diamond Platnumz hajaoa? Kwa nini?
Oh, sijajisikia vibaya sana, lakini naumia asiolewe na Diamond Platnumz.
Okay, ulikuwa unaumia kwamba bora hata hajaolewa.
Bora hajaolewa.
Sababu kubwa ni nini?
Diamond ana wanawake wengi. Afu Zuchu bado ni msichana mrembo ambaye anaweza akampata mtu mzuri ambaye anaweza akaishi naye vizuri. Yeah.
Ikitokea nafasi, umepata nafasi ya kuonana na Zuchu sasa hivi, ni kipi ambacho unaweza kumwambia au ukamshauri kutokana na mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz?
Nitamshauri afanye kazi, atafute hela kwa bidii, ana nafasi ya kupata wanaume wazuri, mzuri ambaye atampendeza yeye na ataenjoy kwenye maisha yake kuliko akawa na Diamond. Inaweza akawa ni shida zaidi kwake, kwa sababu anaweza akapata pressure ya mapenzi, kwa sababu ana wanawake wengi. Kwa hiyo anaweza akawa na wa kwake tu. Kwa hiyo mimi nitamshauri Zuchu amtafute wa kwake. Yeah. Hivyo.
Utamshauri Zuchu amtafute wa kwake.
Kwake peke yake, ambaye anytime akimpigia simu, babe nakuhitaji, anakuja. Lakini sio Diamond, mara leo yupo kwa Zari, yupo kwa nani sijui hivyo.
Kwa haraka haraka, mke sahihi wa Diamond Platnumz wewe unaona ni yupi?
Namuona Zari. Yeah.
Kwa nini Zari?
Kwa nini Zari? Kwa sababu unaonaga picha nyingi zinazo trend mtandaoni, anapenda sana kwenda kwa Zari. Yeah, kuliko wanawake wengine.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanachukulia kwamba maswala ya Diamond Platnumz na Zuchu ni maswala ya kike, lakini baadaye tukaja kuona bado kuna viashiria vya mahusiano bado vinaendelea, lakini kuna za chini chini kwamba maandalizi ndo yanaanza rasmi sasa, maandalizi ya ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao unaumia sana kuweza kushuhudia ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu. Hebu niambie kitu gani ambacho unataka kukifanya sasa kabla hata haijatimia, mradi tu lisitimie.
Sina cha kufanya. Yeah, sina cha kufanya kwa sababu mi bado nipo ni underground. Yeah. So in short siwezi kuyapinga kwa sababu ni maisha yao, kama wakiamua siwezi kupinga chochote. Lakini kwa ushauri naweza nikatoa ushauri, lakini uwezo wa kupinga sina. Yeah.
Sasa bwana, bila shaka nyinyi ni warembo sana na mnaonekana hapo mmependeza kweli kweli, mmevaa nguo zenu za Kimasai. Kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava Tanzania kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba. Labda ni mwanamuziki gani ambaye wewe ukikaa unasema yeah, huyu hapa ndo mwanamuziki ambaye namkubali kabisa, nikisikiliza ngoma zake basi moyo wangu unatikisika kidogo?
Nampenda sana Jux. Yeah.
Hapa na moyo wake kama anaupatapata au kuna mtu anataka kumtaja, hebu nitajie.
Hapana, ni jokes.
Ni Jux.
Yeah, nampenda sana Juma.
Kisa mapacha.
Hapana, ni mapenzi ya wote tu kwa pamoja.
Okay, sawa.
Kwa
Sasa wanasemaga kwamba ndege wanaofanana huruka pamoja na huambizana siri zote. Kwa upande wenu sasa hapo sasa mahusiano leo fulani kaniomba namba na nihitaji mara hiki, tuwekane kidogo sawa hapo sasa. Kuna kitu chochote ambacho mnafichana siri ama mnaambizana kabisa kwamba bwana mimi leo nimetoka out na mtu leo?
It depends. It depends kwa sababu mi kama mimi mahusiano yangu yeye anaweza akajua, lakini yeye ni mtu ambaye kidogo anakuwa sio wise sana kwangu. Yeah, lakini tunajaribu sana kushirikiana mambo mengi. Yeah, tunapenda sana kushirikiana mambo mengi kwa sababu kitu ambacho kikimtokea yeye lazima niambie mimi, kwa sababu mimi ndo msaidizi wake wa kwanza, na mimi mwenyewe shida ikinitokea nitamwambia yeye. Yeah.
Shawahi kupigana?
Ah, sana. Sana, so kidogo.
Shida ilikuwa nini?
Huyo hapa ndo mchokozi.
Na shida ilikuwa nini?
Kidogo tu kutokuelewana tu. We fanya hichi hataki, fanya hichi hataki, basi mimi namrukia au yeye ananirukia, tunapigana basi.
Doto. Alikutoa hilo jino ambalo inaonekana kama unapengwa.
No, hapana, ni it is our culture. Yeah.
Hiyo ni automatic amezaliwa nalo, si ndio?
No, sio nilizaliwa nayo. I think nilipokuwa darasa la 4 nilienda kwa bibi yangu.
Alienda kwa bibi yako, alipanda kwenye mti au ilikuwaje?
Walinishika tu wakanitoa hivyo.
Ni kacha.
Yeah.
Okay, sawa kabisa. Wewe unaona meno yako sawa, huyu akwenda.
Yeah, sikwenda.